Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher, lakini nyuma ya kamera yupo Rashidi Hassan ambaye anahakikisha kila kitu kinakwenda poa. Unaweza ukaniita pia Uncle G, utakuwa hujakosea. Na katika siku ya leo nakuletea baadhi ya habari ambazo zimezua mijadala mbalimbali na watu wakiendelea kuzijadili katika maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na hapa tunaanza na habari kutoka hapa mkoani Kagera ambayo kuna baadhi ya wafanyakazi wa umma ama wafanyakazi ambao wapo katika taasisi tofauti tofauti za kiserikali ambao wamekuwa wakitumia vibaya madaraka yao. Sasa mkuu wa mkoa wa Kagera amesema kwamba iko haja ya viongozi hao kuishi katika maadili. Pengine nikusomee habari hii kwa ufupi. Inasema kwamba mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali Charles Mbuge amewataka watumishi wa umma katika mkoa huo wafanye kazi kwa kuzingatia mipaka na madaraka waliopewa ili utendaji wao wa kazi uwe na ufanisi mkubwa, jambo ambalo hupunguza migogoro kwenye sehemu za kazi na ndani ya jamii kwa ujumla. Sasa hii ni kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao pengine kulingana na nyadhifa zao, kulingana na ukubwa wao wamekuwa wakitumia vibaya madaraka kwa maana ya kuvuka mipaka ya kazi ambazo wanazifanya, jambo ambalo linakuwa ni kero katika sehemu zao za kazi, lakini pia kwa wananchi wa mtaani ambao pia wanaongozwa na viongozi hao. Habari nyingine ni kutoka kule mkoani Songwe ambayo inasomeka hivi. Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Emily Mwakiamba mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa mkoani Mbeya, aliyekutwa na silaha mbili, bastola na AK47, ameuawa na wananchi katika kijiji cha Sange Ileje mkoani Songwe akituhumiwa kwa kuwa ni jambazi mmojawapo wa waliohusika na uporaji wa fedha zaidi ya shilingi milioni 25 zilizokuwa zikipelekwa benki na meneja wa kituo kimoja cha mafuta wilayani humo. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo wananchi wenye hasira kali wameweza kujichukulia sheria mkononi na kuweza kumuua mtu mmoja kwa kusadikika kuwa ni mmoja kati ya majambazi ambao walihusika katika uporaji wa fedha hizo. Kitu kama hiki huwa mara nyingi tunaiachia mamlaka ambayo ni polisi na mahakama ambao wanatakiwa kuthibitisha kwamba kweli mtu huyu anahusika ama hahusiki, lakini wao wameweza kujichukulia sheria mkononi, kitu ambacho sio kizuri kwa sababu sheria zipo, taratibu zipo. Wananchi mwepuke kutumia hasira yanapotokea matukio kama haya. Pia habari nyingine ambayo inafanana na hiyo inasomeka kuwa jeshi la polisi mkoani Mbeya limemkamata Devi Abraham Mwambebule alimaarufu Skacha mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Matundasi Chunya akidaiwa kumuua Adam Jacob mwenye umri wa miaka 31 mchimbaji wa madini wilayani humo, ambapo kamanda wa polisi Matei amesema baada ya upelelezi kukamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma dhidi yake. Kwa hiyo unaweza ukaona pia katika sehemu za madini matukio kama haya huwa yanatokea. Mtu anamwonea wivu mwenzake, labda pengine amepata madini anamuua ili pengine yeye aweze kufaidika na madini yale, kitu ambacho sio kizuri kwa mtu kuweza kumtoa uhai kwa sababu ya mali kama hizi. Kwa hiyo wachimba madini, mwache tabia ya namna hiyo, kwa sababu si tabia nzuri na si kitu kizuri kumuua mwenzako, kwa sababu kule ni sehemu ambako kila mtu anatafuta ugali wake, kila mtu anatafuta riziki. Kwa hiyo mtu akipata mwache aweze kuendeleza maisha yake, kwa sababu Ile ni sehemu yake ya utafutaji. Sasa unapoua, unapomkatisha uhai wake. Lakini mtazamaji, unaweza ukatuandikia maoni yako chini ya video hii, na katika tukio hili pia tuiachie mamlaka ihusike, kwa sababu wateja ameweza kusema kwamba itakapodhihirika baada ya kufikishwa mahakamani, basi atahukumiwa sawasawa na kosa lile ambalo atakuwa amelitenda. Lakini habari nyingine pia inasomeka kuwa serikali ya Afghanistan ambayo inaongozwa na wanamgambo wa Taliban imewapiga marufuku wanawake kushiriki uigizaji katika tamthilia na maigizo mengine yanayorushwa kwenye televisheni nchini humo kupitia miongozo ya dini ambayo imetolewa. Miongozo hiyo imezipiga pia marufuku TV kuonyesha tamthilia zilizoigizwa na wanawake. Kwa habari hiyo unaweza tukaona kwamba kipindi cha uongozi uliopita hapo nyuma, kabla hawa wanamgambo wa Taliban kushikilia serikali ya taifa hilo, ni kwamba wanawake walikuwa wanahusika, wanashughulika na shughuli mbalimbali, walikuwa wakiruhusiwa kufanya hivyo. Lakini baada ya Watalibani, wanamgambo wa Taliban kushikilia taifa hilo na serikali hiyo, ni kwamba wameweka vizuizi kwa wanawake kushiriki katika baadhi ya shughuli. Lakini pia kwa habari hizi unaweza ukatuandikia maoni yako hapo chini ya video hii. Lakini habari nyingine ambayo tunamaliza nayo ni kutoka nchini Kenya ambapo inaonyesha kuwa matumizi ya kondom katika nchi ya Kenya yamekuwa ni makubwa sana kiasi kwamba hata upatikanaji wa kondom kwa sasa pale nchini Kenya umekuwa ni vigumu. Hivyo watu wamelazimika kutumia njia mbadala wakati wakisubiri serikali kushughulikia tatizo hilo ambalo linaikabili nchi ya Kenya. Na hii inatuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani pengine Wakenya wanaweza wakawa wanafanya ngono kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama imefikia kiwango mpaka kondom zinakuwa ni adimu, ni kwamba zina matumizi sana katika taifa hilo. Na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Goodluck Christopher, lakini nyuma ya kamera ulikuwa naye Rashidi Hassan ambaye amehakikisha kipindi hiki kinakujia moja kwa moja.